Chochote. Wema, ukuu wako na uungu wako unazidi akili zetu zote. Asante kwa msikilizaji wetu huyu ambaye Mungu umetupa kibali kuweza kutusikiliza. Ameacha ratiba zake na wengine wametulia, wangeweza kuwa wanafanya kitu kingine, lakini kwa sababu ya umuhimu wa kusikiliza neno lako wametenga muda huu Bwana kama sadaka kwako. Wakumbuke, zikumbuke biashara na kazi zao na vyote walivyo navyo. Nasi kwenye hii madhabahu tutumie kama vyombo vyako kuzinena siri zako waziwazi. Tujalie moyo wa hekima, utulivu na maarifa yatokayo kwako, ili kila tunachokisema kiwe ni kile ambacho Mungu umekusudia watoto wako wapate kukisikia na kuponywa mioyo yao. Anza nasi na ukimaliza nasi, kwa utukufu wa jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen.
Tunaendelea na somo letu ambalo bado tunachanja nalo mbuga. Semeshe moyo wako, waambie moyo wako ya kwamba hata mifupa mikavu yaweza kuwa jeshi kubwa. Tumeanza kuona mifano kadha wa kadha ya vile ambavyo Mungu anaweza kugeuza mifupa mikavu, jambo lisilokuwa na matumaini, jambo lisilokuwa na uhai, jambo lisilokuwa na chochote unachoweza kutarajia, na kuwa kitu kikubwa ambacho Mungu anajivunia nacho na watu wanashangaa na masikio yanawasha. Tuliona mfano mmojawapo wa siku ya Ijumaa, Esther kutoka kuwa yatima mpaka kuwa malkia. Nilikwambia hii ni interval kubwa sana kutoka kwa binti ambaye amefiwa na wazazi wake mpaka kufika mahali pa kuwa na malkia. Nilikwambia kuwa yatima maana yake umefiwa na wazazi, unakosa watu wa kukushauri, unakosa watu wa kukutetea, unakosa watu wa kukushika mkono, unabaki uko peke yako. Lakini Mordekai tuliona namna ambavyo anasimama kama nuru gizani, anafanyika msaada kwa ajili ya huyu binti na kumfikisha kwenye hiyo hatua. Nilikwambia Esther alipofiwa na wazazi wake, maana yake aliondokewa na watu ambao walikuwa tegemeo, watu ambao walikuwa muhimili, watu ambao walikuwa msaada, watu ambao walikuwa faraja kwake. Kufiwa kunaweza kukawa kunauma, lakini kufiwa kwa viwango hivi kunaumiza zaidi. Na kwa mazingira hayo unaweza ukaona namna ambavyo Esther alifika mahali aliona haiwezekani tena. Inawezekana moyoni akajisemea, mimi nitabaki kuwa wa hivyo hivyo tu. Hakukuwa na dalili zozote za Esther kuweza kupata heshima tena. Lakini katika mazingira ya miisho ya Esther ndiko ambako Mungu akafungua mwanzo mwingine. Na ndio maana nilikwambia usifike mahali ukakata tamaa kwa sababu ya hiyo miisho unayoipitia, ambayo akili zako, familia yako, ndugu zako, ukoo wako, madaktari, mahakimu, polisi na wote wamekupigia mstari wa kwamba haiwezekani tena. No, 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 no. Kabla haujaingia kaburini, lolote linaweza likatokea na kila kitu kinawezekana. Esther katikati ya mazingira hayo, Mungu anamuibua tena, anamuinua tena, anaingia kwenye mashindano na anapata kibali, anapata neema, anapata ushindi, na mfalme anamchagua yeye kuwa malkia. Unaona namna ambavyo muujiza huu ulitendeka. Fikiri Esther angekata tamaa, halafu angeamua kuishi kiholela, angeamua kuishi hovyo hovyo, angeamua kutumia mwili wake kwa vijana wa kiume, angekosa heshima na nafasi ya kuwa binti anayepaswa kuwa malkia. Kwa hiyo yako mambo ambayo yako ndani ya uwezo wetu ambayo tunapaswa kwenye maisha yetu kuyafanya. Yako yale ambayo majawabu yake yanapatikana kutoka kwa Mungu. Na ndio maana jifunze kwenye maisha ya kwako, yaliyoko ndani ya uwezo wako fanya. Yale ambayo yanawezekana fanya. Yale yaliyo nje ya uwezo wako, hayo tumwamini na kumtarajia Mungu kwamba atafanya. Biblia inasemaje? Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, ila jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Nizungumze na vijana, na jana tulipata neema ya kuwa na vijana pale Ukonga. Oh, walinishangaza sana sana sana. Ule wingi wa watu, idadi kubwa ya vijana, namna walivyo organize. Nilikuwa na maswali mengi sana sana, na ninaendelea mengine kumuuliza Mungu kwamba Mungu atusaidie kama kanisa kuandaa hao vijana kwa ajili ya kuwa kanisa lijalo kabisa. Vijana walijaa kanisa la Ukonga chini mpaka wengine wakapanda juu. Nikawa nawaza hawa vijana wangeamua leo kutokuja kwenye ibada wangekuwa wapi?
Wangeamua kutumia nguvu zao vibaya, wangekuwa wapi? Wangeamua kujiunga na makundi mabaya, watakuwa wapi? Lakini hawa vijana tusipowalea, tusipowekeza kitu kwao, kesho ya hawa vijana itakuwaje? Nilikuwa na maswali mengi sana, lakini ninamshukuru Mungu kwa kweli kwa namna ambavyo Mchungaji Mchome pamoja na timu yake namna walivyo organize lile tukio. Kwa kweli liliugusa moyo wangu kwa namna ya ajabu sana. Nikajua idadi ya vijana, kundi la vijana ni kubwa sana. Tunahitaji kuwa makini nao. Lakini niwaombe vijana kwamba katikati ya maisha ya ujana yenye changamoto nyingi, usifike mahali ukakata tamaa kwa namna yote. Bado inawezekana. Maadamu Mungu amekupa bado uzima na uhai, bado unapumua, liko linaloweza kuwezekana. Kama liliwezekana kwa kijana mwenzetu Esther, hata kwetu linawezekana pia. Kwa tulizungumza hivyo vitu siku ya Ijumaa. Leo niruhusu nikupeleke kwenye mfano wa pili. Na ninamshukuru Mungu sana kwamba huu mfano wa pili alinipa ni useme leo. Akili yangu nilikuwa ninatamani huu mfano wa pili ni useme uwe wa kwanza, alafu wa Esther uwe wa pili. Sasa nimeelewa leo wakati nimefika hapa vile vitu ambavyo ndani yangu nikawa ninasikia msukumo, nikajua kumbe ilikuwa ni wakati wake leo. Kijana mwingine, oh, vijana tuna bahati. Kijana mwingine anaitwa Yusufu, kutoka kuwa mfungwa na kuwa waziri mkuu. Tumekuwa tukiusema huu mfano kwenye nyanja na kona mbalimbali, lakini leo ninatamani uone huu mfano kwa namna hii, kutoka kwenye Yusufu kuwa mifupa mikavu na kuwa jeshi kubwa. Yaani mifupa mikavu kutoka kwenye kuwa mfungwa halafu kuwa jeshi kubwa, kuwa waziri mkuu. Mfungwa na kuja kuwa waziri mkuu. Kesi yenyewe aliyokuwa nayo Yusufu ilikuwa haimruhusu hata kugombea udiwani kama ingekuwa ni uchaguzi, kwa sababu tayari amekosa vigezo. Lakini ndo huyo aliyekuwa mfungwa tena mwenye kesi ngumu ya anakuja kuwa waziri mkuu. Na ndio maana nimekuambia bila kujali unapita kwenye mazingira gani, yasikukatishe tamaa madamu hujafa. Narudia tena, madamu hujafa, lolote linaweza likatokea. Nitamani kama una jirani yako mwambie usikate tamaa, linaweza kutokea, lolote linaweza kupatikana. Mistari ambayo inabeba somo letu ni kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 40 mstari wa 8 mpaka 41. Ni mistari mingi kidogo, nitakuwa nasoma michache michache kupeleka darasani tena. Ninaomba utulivu wako na usikivu wako. Hivi vitu ni muhimu sana, na ukitaka uenjoy kujifunza masomo haya, uwe unaandika na uwe umetulia. Ukiwa unasikiliza kwa kudonyoa donyoa, kuna vitu vingi sana utavikosa. Mwisho wa siku unaweza ukaja unauliza maswali, tunajua huyu hakuwa serious na kusikiliza huyu. Kwa hiyo sikiliza ili uweze kupata kile kilichoko kwenye hili somo. Angalia, tuanzie mstari wa 8, nitasoma mistari michache, nitakuwa ninarukaruka alafu tutakuwa tunasonga mbele. Anasema, wakamwambia tumeota ndoto wala siri. Oh. Yaani kuna mahali nadhani nikikaga peke yangu huwa ninajiwazia hivyo. Sasa kuna watu najua hawashikagi Biblia. Kwa nikianzia hapo hawataelewa kwamba hii inatoka wapi. Basi ngoja nianze mstari wa kwanza. Anasema, ikawa baada ya mambo hayo, mnyweshaji, kwa huyo ni mfungwa wa mfalme. Mnyweshaji manake alikuwa anatengeneza divai ya mfalme, vitu vya kunywa vya mfalme. Anasema mnyweshaji wa mfalme na mwokaji, manake mtengeneza mikate, siku hizi tungesema mtu wa bekare. Anasema wakamkosa bwana wao mfalme wa Misri. Kwa hiyo Farao akaghadhabika, akawaghadhabikia maakida wake wawili na mkuu wa wanyweshaji na mkuu wa waokaji, akawatia katika lindo nyumbani mwa mkuu wa askari, humo gerezani mahali alipofungwa Yusufu. Sasa unaweza ukaona kwa mujibu wa sentensi hizi, manake hawa mwokaji na mnyweshaji walimkuta Yusufu yuko gerezani. Ndivyo hii sentensi inayotupa hiyo picha. Kwa hiyo Yusufu alikuwa muda mrefu kule gerezani. Mkuu wa askari akamwekea Yusufu watu hao, naye akawahukumu, nao wakakaa siku kadha wa kadha katika kifungo. Unachotakiwa kukielewa kwenye mstari wa 4, Yusufu akapewa cheo kuwa kiongozi wa wafungwa hawa wa mfalme, mnyweshaji na mwokaji waliofungwa kwenye gereza moja na mfalme na Yusufu. Sasa angalia, wakaota ndoto. Sasa nitaka uanzie hapo. Sasa sijakwambia leo uanze kupiga simu za ndoto. Tumejifunza sana juu ya ndoto. Uwe mtulivu, ila ujifunze kitu katika hiki. Mstari Tuliwahi kusoma wakati tunazungumza habari za ndoto. Wakaota ndoto wote wawili, kila mtu ndoto yake. Sasa nataka hapo uwe makini sana kwenye ndoto. Kila mtu ndoto yake usiku moja, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake, mnyweshaji na mwokaji na wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani. Yusufu akawajia asubuhi, akawaona wamefadhaika. Sasa hicho pia ni muhimu sana. Nilikwambia ukiota ndoto yoyote. Sasa shida nikisemaga tu ndoto mnaanza kuja kuuliza maswali. Angalia, nilikwambia ukiota ndoto ukaamka asubuhi ukakuta imekufadhaisha, umekosa amani, huna raha, huna utulivu moyoni, maana yake kule ndani kwenye hiyo ndoto kuna message ambayo ni emergency. Hicho kitu ni muhimu sana. Sijui ni kinani kizuri. Yaani kuna ujumbe ambao ni dharura. Yes, nadhani tukiweka hivi itakuwa nzuri zaidi. Kwa kuna ujumbe wa dharura huko ndani unapaswa kuushughulikia immediately, ndani ya muda mfupi. Angalia mstari wa 7, akawauliza maakida wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana mwana wake, akasema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo? Wakamwambia, tumeota ndoto, wala hapana awezaye kuifasiri. Jambo mojawapo, usimshirikishe kila mtu ndoto, kwa sababu wengine ukiwashirikisha umeharibu ulichobeba. Kama kuna msukumo wa mtu wa kumshirikisha, maanake awe ni mtu aliyebeba msaada. Bahati mbaya sisi tunaona ni sawa tu, saa zingine mtu anapiga simu anakueleza ndoto yake. No, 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 unakosea. Ziko ndoto ambazo unapaswa uzibebe wewe na Mungu wako, shughulike nazo. Sasa hilo huwa tunakimbia, na najua kwa nini huwa tunakimbia. Hatutaki kula gharama ya kumwendea Mungu, kungoja majibu kwa Mungu na kujifunza kutoka kwa Mungu. Kwa akamwambia, akamwambia hatuna mtu wa kufasiri. Yusufu akamwambia, kufasiri si kazi ya Mungu? Na hilo ndilo umekuwa mkazo wangu siku zote. Kazi ya kutafsiri ndoto sio ya watu, ni ya Mungu. Kazi ya ndoto inayotakiwa itafsiriwe ni ile ambayo mtu amekuotea wewe wakati umeenda akajulishwa ya kwamba huyu ndiye mtu uliyemwotea ile ndoto, mpe hiki ambacho anachokipitia. Yaani ndoto ya kwako Mungu anaweza akaniotesha mimi ili ujue kwamba ni Mungu anayefanya. Achilia zile ambazo huwa tunadanganyana wakati mwingine. Yaani anaweza akaniletea ndoto yako akanipa na namba zako za simu na nikakupigia. Hicho kwa Mungu kinawezekana. Ukiona mtu anasubiri umemsimulia ndoto ndipo akupe maana. Mimi sijasema neno, ila jiulize mara mbili mbili. Kwa sababu kama ana uwezo wa kuweza kutafsiri ndoto, kwa nini anyimwe kuotesha? Kuotesha wewe ujue anataka kutoka kwako kifanyike kitu. Hivyo vitu ni vitu vya muhimu sana. One namna ambavyo Yusufu kutoka hapo, ukiendelea kusoma mistari mingine utaona namna ambavyo Yusufu alipewa neema ya kutafsiri hizo ndoto. Sasa watu wengine wanasema kama hawa wanyweshaji na waokaji walitafsiriwa ndoto, kwa nini mimi nisitafsiriwe ndoto? Wewe sio mwokaji, wewe sio mnyweshaji. Usitake kudandia gari mbele. Kwa hiyo hebu jifunze hizo kanuni tunazo kazi. Sasa Yusufu baada ya kutoa tafsiri ya hizo ndoto, kuna kitu ambacho ndani yangu ninasukuma kuambia kuna watu ambao usipoeleza hapo wataendelea kuto. Hebu tuone mstari wa 9 ambao nitaka niuruke. Mnyweshaji mkuu akamhadithia, ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu. Huyu ni mnyweshaji anayetengeneza divai ya mfalme. Ameota mti. Katika mzabibu mlikuwa na matawi. Kwa cha kwanza ni mti na matawi. Kwa hiyo kwenye kitu ambacho mara nyingi huwa tunakosea kwenye ndoto, umeota nini? Ukiwa wapi? Ukiwa wapi? Ukiwa wapi? Maana kwenye mazingira gani? Vina maana sana kwenye tafsiri ya ndoto. Kwa sababu unaweza ukaota unakula chakula, maana ya chakula inaweza ikawa tofauti kutegemeana na mazingira. Una ndoa kutegemeana na mazingira. Mtu anayefunga ndoa kanisani na mtu anayefunga ndoa majini ama baharini, tafsiri zake ni tofauti kabisa. Nimekupa tu kwa ni kitu kile kile, lakini mazingira ndiyo yanayotofautisha, ndiyo yanayotofautisha maana ya kupata utulivu kwenye maombi unapata huko. Shida ni kwamba hamtakagi kuomba. Huwezi ukakomaa kiroho.
Sasa angalia, anasema cha kwanza mti. Anasema tena matawi matatu, nao ulikuwa kama unamea, unachanua maua, vishada vyake. Kwa hiyo kuna mti, kuna matawi, kuna maua, vishada vya zabibu. Hayo mambo matatu ni muhimu sana kwenye kutoa maana ya hiyo ndoto. Na kikombe, angalia jambo lingine la nne, na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitoa zabibu nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake. Amemaliza story. Na ndio maana kule kwenye ndoto nilikwambia jifunze kuandika, usiote ndoto ukaiacha. Hivi vitu kwa mtiririko huo vinaweza vikakusaidia pia kupata maana ya kile unachohitaji kukijua. Angalia maana aliyoitoa Yusufu. Yusufu akamwambia tafsiri yake ndiyo hii, matawi matatu. Sasa angalia, nilikwambia vile vitu unavyoviota kwenye ndoto havimaanishi wakati mwingine kile unachokijua. Unaweza ukawa unaota chupa ya maji, lakini haimaanishi chupa ya maji imebeba nini ndani yake, umeikuta wapi. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vinakuwa muhimu sana. Sasa angalia, kirahisi sana tungeweza kusema huyu mtu angekuwa sio mfungwa, tungeweza kumwambia kwamba nadhani mwaka huu utavuna zabibu nyingi. Tunavyopenda njia za mkato. Lakini haikuwa hivyo. Yusufu anamwambia baada ya siku tatu. Kwa hiyo yale matawi matatu yalibeba tafsiri ya siku tatu. Sasa unaweza ukaona hiyo tofauti, matawi matatu na siku tatu ni vitu viwili tofauti. Sasa hivyo ukipeleka kwa mtu ambaye Mungu hajampaka mafuta, atakupa tafsiri ya sisi, watu wa Kiswahili wanajua, yani vile kitu kilivyo, akakupa tafsiri ama kwa uzoefu wake, alafu akakupotoshea maana yake. Lakini kumbe ungepata utulivu wa kwenda mbele za Mungu ukamwomba akakupa tafsiri yake, ungejua nini cha kufanya. Sasa angalia, matawi matatu ni siku tatu, tofauti kabisa. Usingetarajia hilo jibu. Na ndio maana ni muhimu sana kwenda mbele za Bwana kuomba ujue maana ya ndoto, na wala usiwe na haraka. Unakimbilia wapi? Yeye ndo amekuonyesha hiyo ndoto. Anasema Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako. Yaani ameota mti, matawi, vishada na kikombe cha mfalme. Tafsiri yake maana yake ni siku tatu mfalme anamrudisha kwenye nafasi yake. Ukichukua ndoto ilivyo na tafsiri ilivyo ni vitu viwili tofauti kabisa. Na ndio maana mimi ni waombe wale ambao inawezekana huwa wanatoa tafsiri ya ndoto za watu. Ukiona uwezi, sio aibu kusema hii ndoto sijui maana yake. Sio aibu. Lakini pia na nyinyi wa Kristo msitutie majaribuni kutuletea kila wakati tutafsirie ndoto, msitutie majaribuni. Saa zingine kuna watumishi wengine ambao hawawezi kujizuia kwenye hilo, anataka ili asionekane kwamba sio mtumishi akakupa tafsiri ambayo saa zingine sio sahihi, kitu ambacho sio sawa. Mtu akikupotosha kwenye ndoto amepotosha maisha yako. Haya, anasema katika kazi yako nawe utampa Farao kikombe. Sasa kikombe kikabaki kuwa kikombe mkononi mwake kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake. Sasa nataka niishie mstari wa 14. Anasema ila unikumbuke mimi utakapopata mema. Hapo ndipo nitazungumzia sana leo. Ila unikumbuke mimi utakapopata mema. Kiswahili kingine, nimekupa tafsiri ya ndoto, nimepanda wema kwako, usije ukasahau hicho nilichokutendea. Anasema ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii. Sasa niruhusu niende darasani. Ukipata nafasi soma mpaka ule mstari wa 41 ambao tumesema. Sasa nikupe vitu vichache. Ukifuatilia historia ya Yusufu, alikuwa ni mtu aliyechukiwa sana na ndugu zake. Sana. Na saa zingine ukifuatilia sababu ambazo ndugu zake walikuwa wamemchukia, ni kwa nini sababu za ajabu sana. Kimojawapo ambacho nilifuatilia, Yusufu alikuwa ni mkweli. Kile ambacho kaka zake wakijadili kwenye malisho, alikuwa anakipeleka kwa baba. Kwa Yusufu alimuona kama chaumbea, mtu ambaye Kiswahili cha mtaani sasa hivi wanasema ni friji lisilogandisha. Ukimwambia jambo uwe na uhakika limefika. Kwa hilo Yusufu alikuwa hawezi. Sasa hicho kilimfanya achukiwe. Mtu mmoja akawa anazungumza akasema, miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikakufanya uchukiwe ni kuwa mkweli. Siku zote wakweli hawapendwagi, wanachukiwa. Yaani watu tumezoea kudanganyana, kupotoshana, huko ndo tunafurahi.
Kijana mmoja jana kwenye ibada akaambia, mtumishi, sasa unatuambia tuwe wa kweli kwa mabinti tunapotaka kuwaoa, tukiwaambia ukweli wanatukataa. Kwa hiyo tukichanganya na uongo kidogo wanatuelewa. Nikaambia mabinti msifanye hivyo. Msipende sana uongo. Yaani sipende sana mtu aseme vitu vya uongo. Lakini nikamwambia yule kijana hakuna kitu ambacho ni kibaya. Nina kesi moja ambayo nilipita nayo ilikuwa ni ngumu sana. Dada moja ambaye wakati anataka kuolewa nadhani alikuwa anatamani kuolewa na mtu wa standard fulani. Kwa yule kijana nadhani alipomsoma akafuatilia habari zake akajua ni mtu anayependa matawi ya juu. Kwa alipomfuata akamweleza mimi ni mfanyakazi wa, akataja taasisi moja kubwa hapa Tanzania. Akamwambia mimi nifanya kazi kule. Kwa hiyo akamtajia na mshahara. Yule dada akajua maisha si ndo haya. Simpende mtu kwa sababu amefanikiwa, atakudharau. Mpende mtu kwa sababu maskini, mwanze wote chini, mtaheshimiana. Hiyo imekuja by the way. Sasa angalia kilichotokea. Yule dada ni kweli akafika mahali wakafanya shughuli zote, mawazo yake anajua anaenda kuolewa na afisa, alijitambulisha kama afisa fulani. Alipokuja kuolewa anakuja kugundua yule mtu sio mfanyakazi wa ile taasisi. Unajua alichokifanya? Alikuja akasema, ninaomba hii kesi, ninataka muivunje, ndoa yangu sio halali kwa sababu nimeolewa na mtu mwongo. Anasema amenidanganya, simwamini tena, simpendi tena. Akajieleza yule dada kwa maelezo mengi sana. Sasa kaka mmoja jana akamwambia, hao wadada ukiwaambia ukweli hawakuelewi. Ukiambia mimi bwana sijaajiriwa, nina miaka 7 toka nimemaliza chuo, hakukubali. Ila ukimwambia ninafanya, niko TRA, sijui ninafanyia, niko jeshi la polisi, mimi ni mwalimu nafundisha sehemu fulani, anasema leo leo anakukubalia. Anambia sasa tushauri tuna. Yusufu alikuwa sio mwongo. Mtakachokipanga kitafika kwa baba na mama. Hicho kilimfanya achukiwe. Iwe ni kwenye ofisi zetu sasa hivi, iwe ni kwenye taasisi na maeneo mengi sana, watu wengi sana wanapenda kusikia habari za uongo. Wale watu wanaonyosha maelezo wakasema ukweli wanachukiwa, wanaonekana ni maadui, ni wabaya. Na saa zingine hata viongozi wanatamani sana kutamkwa vile vitu vizuri vizuri wanavyovifanya. Nilikuwa nafuatilia mmoja jana alizungumza kitu kigumu sana. Akasema mimi kwenye huduma yangu, na ni mtumishi, akasema kwenye huduma yangu ninapenda wanaonikosoa. Ni askofu wa kanisa fulani, sitaki kutaja. Akasema wale wanaonikosoa ndio wamenifanya niwe hivi. Akasema kwa hiyo kule kunikosoa kwao mimi ninakutumia kama fursa, sichukii. Anasema sitamani mtu anayeniambia unafanya vizuri hata mahala ambapo ninakosea. Sasa si sawa sana unapokuwa kiongozi kwenye kada yoyote ile kupokea tu kudhani ya kwamba kila kitu kiko sawa. Ukikutana na watu wanaokupinga, hao watu pia usiwachukie. Wanaweza wakakusaidia kurekebisha mambo. Ukiyatumia hayo mambo in a positive way, kwa namna chanya, unaweza ukajikuta uongozi wako unakuwa vizuri, lakini tu ni kwa sababu kuna watu walikukosoa. Kwa Yusufu alikuwa ni mtu ambaye hapendi kuongea uongo. Ndugu zake wakamchukia. Lakini cha pili kilichomfanya achukiwe na ndugu zake, zile ndoto zake. Aliotaga ndoto mbili mfululizo Yusufu, ya migande kumwinamia, ya nyota, mwezi pamoja na jua kumwinamia. Vile vitu vilimchukiza sana, na kwa sababu alikuwa na chuki mwanzo, hii ikaongeza chuki juu ya Yusufu, wakamchukia zaidi. Wakamwita Bwana Ndoto. Kwa namna nyingine Yusufu alikuwa na majina mawili, Chaumbea na Bwana Ndoto. Lakini ukikaa kwa utulivu kwenye vitu vyote viwili ambavyo Yusufu alikuwa anavifanya, hakuna alichokuwa anafanya, ila ni kwa sababu alichukiwa kwa wema aliyokuwa nao. Alichukiwa kwa kile kitu chema alichokuwa nacho ndani yake. Lakini fuatilia, Yusufu alinusurika kuuawa tena na ndugu zake, tena wa damu. Walitaka kuzima ndoto yake, walitaka wasimsikie Chaumbea wala Bwana Ndoto tena kwenye maisha yao. Kwa hiyo kwa tafsiri, kuna watu walilenga kuzima ndoto yao. Hao tunao wengi kwenye maisha yetu. Unajua kila mtu ana kitu cha kwake. Kuna watu wamepakwa mafuta kwenye kona fulani, kila mmoja ana kitu cha kwake. Unajua kwenye maisha nimejifunza kitu fulani. Ninachokiweza, lakini kuna vitu siviwezi. Na nikishajua kuna kitu sikiwezi na kuna mtu anakiweza, sihitaji kupigana naye. Kila mtu ana mraba wa kwake, kila mtu ana sehemu ya kwake.
Unapozungumza kwa mfano ofisini, kuna watu ambao wanafagia, wanafanya usafi ofisini, wanafanya usafi kwenye washroom. Unaweza ukawadharau, lakini ile ni nafasi yao. Wakikosekana ndio utajua kwamba kuna watu fulani hawapo ofisini. Kuna watu ambao ni walinzi pale ofisini. Unaweza ukawakebei na kuwadharau, lakini subiri majambazi wameshambulia hiyo ofisi, ndio utajua umuhimu wa polisi. Kuna watu ni mabosi na wenyewe wana mraba wa kwao. Unajua, kwenye nyanja hizo zote kila mmoja akathamini nafasi yake, akatumikia vizuri nafasi ya kwake, lakini akathamini na nafasi ya watu wengine. Ninadhani Tanzania tungekuwa mbali sana. Shida ni kwamba hatutamani hatua ya mtu mwingine. Tunaheshimu ya kwetu na tunatamani za wengine zife. Hicho ni kitu kibaya sana. Ndugu zake Yusufu hawakupenda alichokuwa nacho Yusufu. Alipowasimulia ndoto inayoonyesha kwamba yeye atakuja kuwa mtu mkubwa, mimi nilitegemea wamsapoti kwamba ni ndugu yao wa damu, akipandishwa cheo na wao watanufaika na kupandishwa cheo. Badala yake wanataka kuzima ndoto yake, wanataka kuzima maono yake, wanataka kuzima kila alicho nacho. Sio sawa, sio nzuri. Haikusaidii kitu kuzima ndoto za mtu. Na hizo ndoto kama ni Mungu amezikusudia, hata ukizima zitaibukia pengine. Walipoziziba kule nyumbani kwao, ndoto ya Yusufu iliibukia Misri. Yaani ukifukia udongo juu ya mbegu haimaanishi hapo chini itanyamaza kimya. Kwa wale wanaolima wanajua, ukiweka udongo mwingi itachepuka baadaye pembeni kidogo, mahali kuliko na nafasi, itanyenyuka juu, itakuja kuota. Huwezi ukazuia kitu cha Mungu kwa gharama yoyote. Inawezekana unaweza ukakichelewesha, lakini huwezi ukazuia. Sasa ninazungumza pande zote mbili, wale wanaozuia, huwezi ukazuia kitu cha kimungu. Na ndio maana mtu mmoja kwenye Biblia, wakati mitume wanaanza kuhubiri Injili kwa kasi, akawa anatamani kutafuta namna ya kuzuia. Akamwambia, jamani, wacheni, kama ni cha Mungu kitajulikana. Anasema kuna mtu hapa alikusanyaga watu 500, lakini yuko wapi? Hatumuoni. Kwa hata hawa tusitumie nguvu nyingi sana kuwanyamazisha. Kama wamebeba cha Mungu hatuwezi kuzuia, lakini kama cha binadamu wala hakitachukua muda. Usipingane na kitu ukisipingane na kitu kilichoko ndani ya moyo wa mtu. Kama ni cha Mungu kitadumu, yani no way out, kitachipuka tu. Kama kimechipukia upande wa kwako, mahala ambapo wewe ni mwanafamilia, wewe ni mwanajumuiya, wewe ni mtu wa kwenye kona hilo, mshukuru Mungu. Ukikiziba kwenye hiyo familia kwenu, sio kadhani kitafia hapo, kitaenda kuibukia kwenye nyumba ya pili, kitainuka. Na ndio maana ni muhimu sana kwenye maisha ya kwetu kuto kuzuia vitu ambavyo watu wamebeba. Kuna watu ni wazuiaji sana wa vitu vya wengine. Sio sawa, sio afya, sio nzuri. Akiona mtu anaimba vizuri anaanza kuambia anatumia nguvu za uganga. Akiona mtu anahubiri vizuri anaanza kusema huyu ni Freemason. Akiona mtu amefanikiwa anasema huyu ametoa kafara. No, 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 no. Sikiliza, kama ni cha Mungu kitadumu, kama ni cha mwanadamu hakiwezi kikawa na muda. Lakini pia na wewe unayepingwa usitembee na bango tu kwa sababu umepingwa. Ujue lazima kwamba kupingwa ni vita ya kiroho. Sasa nizungumze vitu viwili hapa, Mungu anijalie neema na utulivu hapa. Uko upinzani wa aina mbili ambao unaweza ukatokea. Nizungumze na wale wanaopingwa sasa, iwe ni kwa sababu ya kipawa chako, iwe ni kwa sababu ya nafasi yako, iwe ni kwa sababu ya mafanikio yako, iwe ni kwa sababu ya utumishi na huduma yako, chochote ulicho nacho. Unaweza ukapingwa kwa sababu unakosea unachokifanya, kwa hiyo unarekebishwa. Sasa hapa nizungumze vizuri na wale wanaopingwa kwenye nyanja na kona nyingi. Sio kila upinzani unapigwa mawe. Mengine unarekebishwa na unyoshwa. Viko vitu vingine tunakosea, lazima tuseme ukweli. Kuna mahali kama binadamu tunakosea. Ukipata watu wanaoibuka wakakurekebisha, waheshimu, na hasa ukijua nimekosea. Bahati mbaya sana tumetaka kubatiza kila kitu ya kwamba ni mti wenye matunda lazima upigwe. No, no, no. Kuna mahali pengine unarekebishwa. Kaa sawa, nyoka, kaa kwenye mstari. Wanakuambia bwana, hiki unachokifanya no, hakiko vizuri. Wanasema hapana, mti wenye matunda. Hapana. Kuna mahali unarekebishwa, rekebika. Tumeelewana mnaopingwa? Hapo najua hamtasema amina, mnapenda tu vile vya upande wa kwenu. Kwa kuna vitu kabisa mtu akikushauri, shaurika. Usishupaze shingo yako, usitake kusimama kwenye hiyo misimamo tu kwa sababu wewe una kitu fulani. No. Mathalani, sisi watumishi tulioko chini ya wachungaji, kuna wakati mchungaji wako anaweza akakwambia no, unapoondoka hapa niage.
Unajua unachokisema, mimi ni mtumishi wa wewe, sikiliza, uko chini ya mtu hapo, lazima ufuate, uwe na nidhamu. Kila anachokushauri na kukuelekeza mweleze na mwelewe. Hapo nimeshanonewa. Mwage mchungaji wangu. Nikipataga nafasi mama yangu Mangara huwa ninamweleza. Na uzuri huwa mama tunaelewana sana. Kwa unafika mara naambia mama ninaenda na huduma mahali fulani. Ina nafasi ya kwake, ina heshima ya kwake kutambua nafasi alionayo. Sasa usiseme mimi ni mtumishi bwana, ninaalikwa kwenye sharika mbalimbali, ninawezaje kuaga, sitaki kuwa chini ya sheria. Haiko hivyo. Watumishi haiko hivyo, muwe mnaaga. Iwe ni watumishi kwa maana ya injili, kufundisha na kuhubiri injili, iwe ni waimbaji, na madamu uko chini ya mtu, jifunze kuwa na unyenyekevu. Hapo najua amina kuna, ngoja niseme ya kwangu. Amen. Aga, toa taarifa, mweleze. Huyo bado ni mchungaji wako, huyo bado ni mshauri wako, huyo bado ni mlezi wako, huyo bado ndiye anayeweza kuwajibika kwenye mambo mengi. Yeye ndiye amepewa kusimamia roho za mahali hapo na askofu. Kwa lolote ana wajibu wa kuweza kuwajibika. Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Kwa cha kwanza, kuna mahali pokea kwa unyenyekevu kile ambacho najua unaambiwa, lakini pia umekosea. Lakini wakati mwingine unaweza ukafundisha vitu, mchungaji wako akakwambia no, hiki kitu hakijakaa vizuri, kilipaswa kuwa 1 2 3. Hata hiyo unaanza kusema mti wenye matunda, mti wenye matunda wapi? Sema umekosea. Umekosea, rekebika, sio kushupaza shingo. Huyo mtu anayekurekebisha kwamba hiki kitu kilipaswa kuwa hivi, anakupenda ili hilo kosa lisijirudie tena. Sasa bahati mbaya huwa tunadhani ni Roho Mtakatifu. Sikiliza, tunapohubiri kweli kabisa ni Roho Mtakatifu anatutumia, lakini haimaanishi tunatengana na miili yetu na akili zetu. Kuna wakati unaweza ukatereza, na ndio maana ninampenda mchungaji wangu mkuu wa jimbo Kimambo. Mungu akubariki sana baba. Sinyamazagi kusema Mungu ambariki sana. Lakini pia ninapenda mchungaji wangu mmoja alinifuata siku moja. Tulikuwa na huduma kwenye usharika moja, sitaki kusema. Siku hiyo wakati ninafundisha, nilifundisha kitu ambacho akanoti ya kwamba sijakizungumza vizuri. Na ninakumbuka mpaka leo, ilikuwa ni habari za vitambaa na rangi za madhabahuni. Nilikosea tafsiri ya zambarau nikatoa kwenye rangi nyekundu. Kwenye nyekundu nikatoa ya zambarau. Niliposhuka kaniita, akaambia no, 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 hapa mwanangu, siku nyingine hii maana yake hii, hii maana yake hii. Unajua, nilijisikia amani, nilijisikia kupendwa. Na nilipopanda kesho yake ilibidi nirekebishe kile nilichokuwa nimekisema. Kwa ajili ya nini? Faida ya roho za watu. Huyo mchungaji ndo anayechunga, ndo anayelea hapo. Hizo roho zikisambaratika, wewe umeondoka hapo mlei. Mchungaji ndiye anayesimamia hapo. Zikisambaratika, yeye ndo anayewajibika kwazo. Kwa ni waombe sana, hiyo misimamo sio sawa. Kama kuna mahali unaona kabisa kwamba inawezekana mchungaji amesema kile kitu ambacho bado hujakielewa, jipeni muda, mwambie baba, ngoja na mimi nikatafakari, njoo uje uzungumze naye, lakini sio unashupaza singo, unaweka misimamo, unasema hapana, mimi ni mtumishi bwana, vinginevyo mimi ninaanzisha huduma ya kwangu. Usitishie nyau. Hao watu ni watu muhimu sana. Hao watu ni watu wa maana sana, wamekutoa mbali. Bila mbona haya maneno yamekuwa magumu sana. Kwa hiyo ni kona ya kwanza. Kwa ukipingwa kwa sababu umekosea, kubali kupokea, kubali kunyenyekea, kubali kurekebika. Lakini ukipingwa kwa kile ulichokibeba, unajua kabisa kwamba kiko sawa, lakini mtu anataka kuzimisha hicho ulichokibeba, kama kwa Yusufu. Unisikilize pia, hatupiganagi mwilini. Usihamishe hiyo vita mwilini. Bahati mbaya sana watu wengi tunahamisha vita ya rohoni mwilini. No, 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 no. Hujawahi kushinda. Yaani kwetu sisi watu wa imani, ushindi wetu na silaha zetu ni rohoni, sio mwilini. Na ndio maana haupaswi kupambana mwilini ili kushinda vita yoyote ambayo unajua kabisa kwamba inakuja kwako. Hata kama inakuja mwilini, we hamia rohoni ambako ndiko kuliko ahidiwa ushindi juu yako. Kwa unapopingwa kwa kile ulichokibeba, usipigane mwilini. Narudia tena, vita yetu ni ya rohoni. Tumia silaha za kiroho, sio za mwilini. Huu mstari ambao mara nyingi huwa tunausoma, nirudi tena hapo. Waefeso 6, nitaanzia mstari wa 11. Waefeso 6:11. Unajua kabisa unapingwa kwa kile ulicho nacho, kwa maana ya Yusufu. Wanazima ndoto zake. Unafanyaje? Usipigane mwilini. Kule juu nimesema ukijua kabisa umekosea, nyenyekea. Kubali.
Hicho unachoshauriwa kubali, usijifanye tu wewe ni rigid, no, badilika. Hebu nianzie mstari wa 10. Anasema hatimaye mzidi sana kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake. Anasema muwe hodari katika Bwana, sio katika mwili, katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake. Angalia mstari wa 11, vaeni silaha zote za Mungu. Na hizi silaha zimetajwa pale. Najua kuna watu baadaye watauliza hizo ni silaha zipi? Acha uvivu wa kusoma Biblia, ziko pale chini, soma. Anasema vaeni silaha zote mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Hila ni uongo uliofichika ambao huwezi ukauona waziwazi. Yaani ukiutazama kwa nje ni sukari tamu, ni kitu kizuri, lakini ndani yake ukishameza ni kali kuliko pakanga. Inaitwa hila. Sasa kama kinachopingwa juu yako ni hila, maana yake kuna kitu ambacho kimefichika kwenye hicho ambacho kinakuja kwako, ukikihamishia rohoni, huko ndiko kuliko na ushindi. Anasema vaeni silaha zote za Mungu, silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za Mungu. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu ya nyama. Wanapokuja wakazuia, wakapinga, wakakukatisha tamaa, wakakuvunja moyo kwenye ulicho nacho, usipokee na kuanza kushindana mwilini. Anasema kushindana kwetu sisi huwa sio mwilini, ni kule kwenye ulimwengu wa roho. Hebu ngoja nimalizie hiyo mstari. Bali juu ya, anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme moja, mamlaka mbili, juu ya wakuu wa giza tatu, juu ya majeshi ya pepo wabaya nne. Anasema na juu ya majeshi ya pepo wabaya nne. Anasema hayo yote ni katika ulimwengu wa roho. Usipingane mwilini. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, mkisha kuyatimiza yote kusimama. Nitaka uone hiyo sentence. Kwa hiyo usianze kupigana mwilini. Mtu huyu bwana, rafiki yangu huyu bwana, bosi huyu bwana, sijui Hiyo ni mwilini. Nenda rohoni, nenda madhabahuni, lia na Mungu wako. Hicho ni kitu cha kwanza. Nimalize na kitu cha pili, muda wetu umekimbia sana. Lakini pia Yusufu aliuzwa kwa Waishmaeli. Kuna kitu nitaka nikimalizia leo kwenye hii kona. Yusufu aliuzwa kwa Waishmaeli kama bidhaa, wakaamua kumpoteza kabisa. Unapokuwa kwenye jumuiya yoyote, iwe ni kwenye ngazi ya familia na ukoo, taja na zingine, usipingane na mtu kwa kule tu anapokuwa ana kibali. Ukisoma vizuri habari za Yusufu, alikuwa na kibali sana kwa baba yake. Angalia, hata kanzu yake alishonewa ya tofauti. Hicho ni kibali. Lakini inaonekana baba yake alikuwa anamsikiliza sana kwa sababu alikuwa ni mkweli. Achilia mbali alipomfokea, aliposema ile ndoto ya jua, nyota na mwezi, alimfokea. Lakini sidhani kwamba alikuwa anamfokea kwa maana ya kwamba wewe ni mwongo, lakini alimfokea kwa maana ya kwamba unataka kusema sisi na sisi utakuwa mkubwa kuliko sisi, sisi bado ni wazazi wako. Sasa hiyo tuiache. Anasema usipigane na mtu tu kwa sababu ana kibali, kama walivyofanya kaka zake Yusufu. Walichokuwa wanapinga ni kile kibali ambacho Yusufu anacho kwa baba yake. Unisikilize. Ukiona mtu ana kibali kwenye familia, kwa wazazi, inawezekana kwenye taasisi, kwa bosi, taja na mahali pengine, usipingane naye, bali nenda umuombe Mungu anayetoa kibali akupe kibali cha kwako. Umesikia hiyo sentence? Usipingane na mtu mwenye kibali. Unajua kupingana na mtu mwenye kibali maana yake nini? Anayetoa kibali ni mtu, ni Mungu, sio mtu. Kama ni Mungu anayetoa kibali, ukipingana na mtu mwenye kibali, unapingana na Mungu aliyetoa kibali. Unisikilize, wakati hao wanampinga Yusufu, walidhani wanapingana na Yusufu, hawakujua wanapingana na Mungu. Na ndio maana Mungu akaamua kutengeneza huo mchakato, akamchomoa Yusufu kule, akampeleka Misri, mahala ambako kibali chake kiliendelea kung'aa. Usipambane na mtu mwenye kibali hata siku moja, huwezi ukawa salama. Na hajawahi mtu akawa salama kwa kupingana na mtu mwenye kibali. Mungu Bwana ni Mungu wa ajabu sana. Kile alichokiachilia kupitia kibali cha mtu hawezi akakubali kizimwe na mwanadamu, kwa sababu yeye ni yote katika yote. Yeye ni Mungu mkubwa sana, anaweza akafanya vitu vikubwa. Kwa alipoona hawa ndugu zake Yusufu pamoja na ndugu zake wote, kaka zake wote na wadogo zake wanapingana na kile ambacho Yusufu anacho ili kisife, akamchomoa mahali pale, akampeleka mahali pengine. Nimekwambia ukifunika mbegu kwenye udongo huiui. Unaipeleka uwanja wa nyumbani. Na ukichukua jiwe wakati naanza kuchipua ukaweka juu yake, utaiumiza saa hiyo. Lakini nataka nikwambie itachipukia baadaye. Utashangaa imepinda, imeenda kutokea upande wa pili. Cha Mungu hakizimikagi.
Cha Mungu hakizimiwi. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo walipodhani wana kizima cha Yusufu kwa kumuuza, Mungu akakipindisha kikaenda kutokea Misri, akapewa waziri mkuu. Sasa angalia, alipokuja kuwa waziri mkuu alikuja kuwasaidia na ndugu zake. Sasa nataka nikwambie kitu kingine hapa. Ukipingwa na watu Mungu akakuibua mahali pengine ukanyenyuka, usianze kutumia nafasi yako kama kiboko kuwatandika waliokupinga. Kisasi sio kazi yetu, mwachie Mungu. Aliyekuibulia Misri ni Mungu, sio nguvu zako. Kwa hiyo hakikisha kwenye hayo mazingira, hata ukiibuliwa, angalia alichokifanya Yusufu. Anasema ninyi mlinikusudia mabaya, lakini Mungu kumbe alinikusudia mema. Ninyi mlinikusudia nikandamizwe na lile jiwe, mlinikandamiza na lile tofali ili nifie pale, lakini Mungu ameniibua tena Misri. Lengo sio kwamba nitumie nafasi yangu kuwaumiza ninyi. Lengo Mungu alitaka mjue ya kwamba sikupandishwa, sikuoteshwa zile ndoto, haikuwa nguvu zangu wala uwezo wa kwangu, bali alikuwa ni Mungu anayetaka kujidhihirisha katikati yetu. Unayepingwa usipigane vita moyoni, mwilini, pigana rohoni. Unayepinga vya watu haujawahi kuwa salama. Kama sio wewe, ni wazazi, ni watoto wako, hawatawahi kuwa salama hata siku moja. Mafanikio ya Yusufu aliyekuwa anapingwa yalimsaidia baba aliyemkemea, yalimsaidia na kina kaka waliomkusudia mabaya, wote wakatunzwa, wakapokewa, wakawa salama mikononi mwa Yusufu. Usizuie kibali cha Mungu, hakizuilikagi. Amen.